Naam, bado tuko katika msikiti wa ama makao makuu ya BAKWATA Tanzania, na tuko na washindi ambao walishinda jana na leo tuko na hapa sasa tuko na mshindi wa bajaji. Mama yetu kapendeza na bajaji yake kama unavyomuona. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana.
Asante sana.
Jana wakati unatangazwa ulikuwa unaona kama ndoto. Nataka nijue usingizi umepatikana kabla ya kuiona bajaji yako?
Yaani kiukweli sikuamini kilichotokea. Na pressure nilijawa na pressure pale ambapo nimetajwa mimi ndio mshindi namba 3 wa bajaji. Sikuamini macho yangu. Kwa kweli nililia sana. Si huzuni, ni furaha kupitiliza. Ehe, kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Najua Mwenyezi Mungu ndio aliotoa hii zawadi kubwa.
Sasa.
Kwa hiyo nawatakia kila la kheri wale ambao wameandaa zawadi hizi, Allah wajalie awazidishie zaidi na zaidi mwakani watu wengine, na hata mimi pia kama Allah atanijalia nipate zawadi zingine basi inshallah.
Sasa. Moja kati ya kigezo ilikuwa ni kuwahi mapema kufika uwanjani. Wewe uliamka saa ngapi na uwanjani uliingia saa ngapi?
Mimi kiukweli nimeamka saa 11 baada ya swala alfajiri. Baada ya hapo kupata usafiri wa kuja uwanjani, mpaka naingia uwanjani nimeingia saa 3:30 ndio nimeingia uwanjani. Kwa hiyo baada ya kuingia uwanjani nimekaa pale, nimekuta mshindi wa tano, nani msomaji wa tano wa Qur'ani. Ehe, kwa hiyo ndio nikaendelea pale, ndio nasikia matangazo ya zawadi nini.
Sasa.
Kwa hiyo
Baada ya hapa utaitumia kwenye nini hii?
hii nitaitumia inipatishie kipato ili iweze kunisaidia wanangu waendelee na masomo na mimi mwenyewe pia inizidishie uchumi. Ndio hivyo.
Sasa. Labda ulikuwa unamiliki bajaji ama kitu kingine cha usafiri kabla ya hii?
Sijawahi kumiliki hata usafiri wa aina yoyote, ndo kwanza first one bajaji hii Allah kanipa.
Baraka hizo za maneno ya Mwenyezi Mungu, unawaambia nini ambao hawapendi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu pale yanapotajwa?
Ninawaambia au ninawashauri, ninawahimiza wasikilize sana maneno ya Mwenyezi Mungu na wajitahidi sana kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu na kujali sana Uislamu jinsi unavyotaka. Mwenyezi Mungu tuko pamoja na sisi, ukimuomba anakupa, usipomuomba basi utakaa hivyo hivyo bila kupewa.
Inshallah tukutakie kila la heri.
Allahumma amina, na nyie pia kila la kheri.
Asante sana.
Shukrani.